Vita ya maneno kati ya Paula na Fayma ebana imerudi tena, yaani imeanza upya mapema kabisa 2022. Wakati tulikuwa tunajua yale mambo bana tayari wameshayaacha kule mwaka jana, mwaka huu wamevuka wakiwa vizuri kabisa, hawana tofauti, au labda amepotezea, labda ameona da haya mambo bana hayatunufaishi chochote kile, kwa ngoja tuachane nayo, kutokana na ukimya pia ambao umekuwa mkubwa sana kati yao, yani vile vijembe nini, maneno maneno, kurushana maneno kulipoa poa hapa kipindi cha kati, lakini sasa hivi da pasi na kutarajia watu wameanza tena, yani ni balaa. Fayma amepona ghafla, aisee, nimecheka mpaka basi. Fayma amepona ghafla, na baada ya kuweka posti zake za kupona sasa ameamua kumjibu Paula. Na sasa hivi unajua sio madongo yale ya mafumbo, kwa maana kwamba mtu mpaka ukisoma unaumiza kichwa kwamba hapa kamaanisha nini na kamlenga nani. Sasa hivi ni wazi kabisa, yani mtu anaandika kitu unajua kabisa hiki ni direct to someone, unajua kabisa huyu amemaanisha kitu fulani na kinaenda kwa mtu fulani. Bana, unakumbuka siku ya jana nimekusogezea story, I mean, unakumbuka nilikusogezea story nikakwambia namna ambavyo ilivyo kati, I mean, namna ambavyo ilivyo ama kitu ambacho amekiposti Paula kupitia Snapchat yake. Yani kupitia Snapchat yake aliongea na mahaters wake wale wote ambao wanamchukia. Kuna ujumbe ambao aliuachia kule, aliposti video ya mwanadada fulani hivi anaongea kupitia TikTok, then anazungumza maneno yanayosema hivi: ukiona mwanamke mwenzio anakuchukia, aidha umemzidi uzuri ama au umemzidi maisha. Yaani ukiona mwanamke mwenzako anakuchukia, aidha umemzidi uzuri au umemzidi maisha. Sasa kaja hapa tukujadiliana mimi na wewe. Nikakwambia unafikiri ni kwa nini Paula ameandika hivi na je ni dongo kwa nani? Nikawataja watu wawili ambao tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba au unaweza ukafikiria labda kuna tofauti ama anahisi anachukiwa na hao watu, kwa ambao tunafahamu, japokuwa kuna wengi ambao labda pengine anawafahamu yeye mwenyewe na amerusha hilo dongo litakayempata ndo huyo huyo. Sasa nikafikiria kwa Fayma, lakini nikamdadavua kweli kweli namna ambavyo Fayma kwenye interview yake iliyopita alizungumza kwa upendo kabisa kumhusu Paula na akasema hamchukii bana. Yani hamchukii kabisa, na zaidi anayaheshimu mahusiano ya baba wa mtoto wake. Yani tuseme anaheshimu mahusiano ya Rayvanny pamoja na nani? Na Paula na mambo mengine kama hayo. Sasa imekuwaje kuwaje dongo limemfikia mlengwa na kaamua kulijibu? Je, yeye ni haters wake Paula? Je, anamchukia Paula ama ni vipi? Ama ndo vile kila mmoja anang'ang'ania uzuri? Kwa sababu kuna kitu ambacho Paula amekisema kwamba either umemzidi uzuri. Kwa hiyo yule yote ambaye anamchukia yeye ni kama yani amezidiwa uzuri, yani Paula amemzidi uzuri, ndio maana anazungumza, ni wivu tu ambao upo. Sasa ukija kwa upande wa Fayma kupitia Insta story yake, na yeye siku ya jana ile ile ambayo Paula aliposti lile jambo kule Snapchat, yeye akaliposti kupitia Insta story, inaelekea taarifa ilimfikia. Jamani, kuna watu wataalam kweli wa kufikisha taarifa. Amekuja akaandika hivi: nyie, mimi ni mrembo sana, yani nikijiangalia tu na shiba walai. Ameweka picha yake hapo Fayma, then akaandika nyie, mimi ni mrembo sana, yani nikijiangalia tu na shiba walai. Unakumbuka kujisifia kwa Fayma ni hali ya kawaida. Most of the time huwa anajisifia, anasema hata akivaa nguo, manguo zake zinamkaa nini, na mara nyingi sana akisema hivi huwa kuna dongo, yani kuna kitu ambacho anakimaanisha. Sasa amekuja kuandika hivi, na Paula ametoka kusema kwamba anayemchukia either amemzidi uzuri. Sasa ni kama yeye design fulani hivi anamwambia Paula kwamba ukuu uzuri kwa lipi wakati mimi mwenyewe ni mrembo, nikuchukie wewe kwa uzuri kisa una nini wewe cha ziada ambacho mimi sina, wakati nikijiangalia tu mwenyewe mimi nashiba, hakuna nguo ambayo hainikai. Bana, kila kukicha napewa maaward ya influence na mambo mengine kama hayo. Ni kama anamwambia wewe ushawahi kupata zawadi gani wewe mambo ya fashion, ushawahi kupata zawadi gani ya influencer, kwa influencer wa Instagram. Yani vile akijiangalia tu yeye mwenyewe anasema anafurahi. Kwa bila shaka hili ni jibu kwenda kwake Paula, kwa yule aliyesema kwamba ukiona mimi mwanamke, ukiona mwanamke anakuchukia basi jua kwamba umemzidi uzuri. Kwa alikuwa anamaanisha kwamba kama ni Fayma, kama ni nani wewe ambaye unanichukia, unanichukia kwa sababu mimi nimekuzidi uzuri, wewe sikufiki kwa chochote jamani. Mimi yani unifiki kwa lolote wala chochote.
Sababu ukiangalia shepu inalipa, ukiangalia nina weupe dada, pesa ipo, bana, maisha mazuri na mambo mengine kama hayo. Nasoma zangu Uturuki, ya mwenzangu nasoma wapi? Una kipi wewe? Unajua sasa hapa yeye alichokifanya Fayma ni kujisifia kwamba yani yeye ni mrembo. Kwa hiyo kama unahisi wewe ni mrembo, basi yeye ni mrembo, na hata akijiangalia hivi yeye anasema yes, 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 yes. Anashiba kabisa. Jamani, urembo unagombaniwa kweli kweli. Hatimaye wawili hawa sasa ni kama wameingia tena kwenye ile competition. Na not all competition, yani ile majibizano pia, ama vile vita ambavyo walikuwa wakirushiana kipindi kile. Na hii hapa yani hata hawajaacha muda upite. Hawakuacha kabisa, kwa sababu ilikuwa ni masaa machache tu kupita tangu Paula aweze kuposti ile clip. Alafu baadaye tukamuona ndo huyu ameposti nani, Fayma. Yaani hata siku moja haikupita, kwa sababu Paula aliposti usiku ama jioni ya juzi, ambapo jana mimi nikaibamba. Unaona, ilikuwa inakaribia kuisha muda wake. Na huyu ameposti siku ya jana mida ya jioni pia. Sasa amefikishiwa taarifa, ama yeye mwenyewe katika pitapita zake Snapchat huko ameona. Lakini kwani ana urafiki na Paula? Unajua hawa watu bana, utakuta umefanya jambo lakini kule haters wako tayari lishamfikia, ama yule ambaye anakuchukia kule tayari limeshamfikia, ama wewe tayari umeshapata taarifa za mtu. Ndio maana Zari anasemaga unajifanya unanichukia wakati una mafekero yako huko kibao umeandaa ama yamezunguka kwa ajili ya kunifuatilia ili ya kusogezea habari zangu, na unakuwa ukiziripoti pia. Unafu unajifanya oh, unanichukia, alafu unajifanya unanichukia na mambo mengine kama hayo. Ukimfuatilia mtu basi unampenda. Yaani unakuta mwingine kwenye real account yake, kwa mfano mimi namchukia mtu, nisimfollow yule mtu ili iwe dhahiri kabisa kwamba namchukia. Yaani simfollow, kama nilimfollow basi namunfollow. Alafu huku pembeni na aunda ama na fungua account nyingine ambazo ni tofauti na jina langu mimi. Yaani ni tofauti na jina langu, au zile fan page unazifahamu zile. Kwa hiyo wanakuwa wanapeana assignment kwa maana kwamba fuatilia kule alafu habari zote mimi unipe. Kwa hiyo watu wanakuwa wanafuatilia kule, sasa wale ndo wanakuwa wanafollow mhusika. Kama vile unamfollow Zari ambaye mimi najifanya simpende, ninamchukia, alafu sijamfollow, na alafu nakwambia wewe mfollow yule. Kwa story zote unakuwa unazipata. Pap unamtumia yule. Kama ndio bosi wako hivyo, unajua. Kwa hayo mambo yapo. Kwa hiyo kwa Paula pamoja na Fayma kuna issue kubwa ambayo inaendelea hapa. Of course kuelewana moja kwa moja, hata Fayma that day alipokuwa anaongea, wengi sana waliguna, akasema ni kitu kigumu jamani, kwa sababu ungekuwa humchukii wewe, wale maneno yote hata usingeandika. Unakumbuka aliandika maneno mengi sana kupitia Insta story yake that day, na alimuonya Paula akamwambia, yani wewe usifanye hivyo, one kama unanikomoa, tambua kwamba wewe ni mwanamke bana, na malipo ni hapa hapa duniani. Alizungumza vitu kama hivyo, na siku ile akauliza swali, ilikuwaje yale yote? Akasema ilikuwa ni hasira tu, sijui nini na mambo mengine kama, lakini ashapita. Kila kitendo kilidhihirisha kabisa ana chuki kubwa sana kwa Paula. Yaani ni kama alinyang'anywa tonge mdomoni, unajua. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa upande wake. Paula ndo hivyo amesema kwamba mwanamke mwenzako akikuchukia, mwanamke mwenzako kama anakuchukia, ukiona mwanamke mwenzako anakuchukia, basi jua kwamba umemzidi uzuri ama maisha, una maisha mazuri. Kwao ni wivu vile kujiona kwamba da huyu mtu bana, huyu da bora hata asingekuwepo, ona sasa, unajua. Na Fayma huko anakuambia yeye ni mzuri mpaka akijiangalia mwenyewe anashiba. Hebu drop comment yako hapo niambie umeona nini, umefikiria nini, au nimeenda wrong jamani, nimeingia chaka. Hebu niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph. Have a nice